Collabo next ni na Sabato. Ngoma next inakuja. Tunaimba na Sabato, tuliona ni msanae.
Amjafanya challenge hiyo ngoma yake bado?
Mimi ni shapost. Bro, mimi nakwambia mimi ni hater wa Sabato. Ile unajua kama kuna hater wa Sabato Nairobi, ni mimi.
Ni wewe. Msanii yake unaona itafika wapi akiendelea?
Bwana, that's not the point.
Mi naona itafika, mi naona itafika mbali, but that's not the point.
Mnajua nimeona Khaligraph Jones amelipa Nairobi Gossip wa post picha yake ingine ya kitambo kusukuma album. Nikataka kuambia Khaligraph, vuta manager wako Frank. Nikakumbuka Khaligraph hana manager, huyo kijana anakuanga PR. Mziki ya Khaligraph I grow because Khaligraph anataka kufanya kila kitu which is impossible.
Chune denje, chune denje, usijinyime, ati una save. Chunga unaweza fikisha mita udedi ndani ya kabula. Ah.
Halo machaji na manyonyo, welcome and welcome back to Alvoski World, Alvoski YouTube channel, Alvoski World, Alvoski Show, Alvoski kila kitu. We bora imeanza na Alvoski. You just know hiyo ni board na ni ya msee hatari anakuja kuiwakilisha na ni Alvoski si mwingine. Ama ni aje? Chude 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 genji.
Unajua Trio, mkiangalia ngoma zake zote ni za tabia mbaya, bangi, pombe na sherehe. Trio as an artist nalianza kuimba akiwa mdogo, hana ngoma yote ya inspiration ama ngoma ajiexpress juu ya life. Na nganga ninatoa masweme. Yani bro, na miaka yako ndo maana mziki ya Trio haiwezi endelea. Hakuna creativity. Na get?
Hii kipindi ya leo msee, tunataka kuongelea msee mmoja anajiita nani? Sabato, Sabato, Sabahunye, Sabato sauti ya ground. Sabato amekuwa kitrend hapo hivyo mneti, sijui nini nini, ati venye anadisingi wasanii nini nini, alafu kisha kakuja kuonekana kumbe usanii yake ya back then ilikuwanga mbwak ni mbwakalize. Hebu kwanza sikia akiimba.
Eti nikubadilishe na nini? Urembo wako uthaminiki, na kuona unavyosimama, nimekuona ukicheza, nimekuona sana, hata kama umeninyima hadhi. La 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 la.
Chi!
Yeah.
Yani
Msanii alijaribu, ni mjamani kama alikuwa kwa dimanga kwa ground very bad. Sasa hadi amejaribu usanii, ajaribu kama itamtoa kwa dimanga, lakini nikaa inamlemea kwa sababu hapa nimeona ngoma yake fulani hadi amejaribu ma freestyle bila beat, yani
I was trying to freestyle. Oh, yeah.
Unamwekea beat.
Oh, angeniwekea beat ingekam through, lakini sawa tu. Mr.
ushaiona hiyo design, mtu anajaribu talanta yani, lakini unajua msee kujaribu talanta, unajua mtu anajuanga talanta yake venye shida inakuwa imemkula. Uko na shida mozi ndio utajua unakuanga na talanta fulani kwa hujajua. Cause hawezi jua talanta kwa uko na ganji.
Oh boy ni mchungu.
Hawezi jua talanta kwa sababu utakuwa tu unafikiria tu masheshe, masherehe, yani ufikirike uko na talanta, lakini talanta yako unaweza kuwa uko na talanta ka uko na shida, yani ndio unajuanga kumbe niko na talanta. By the way, wanakuanga wengi na talanta ni waseme kukula ngori huko nje.
I wonder.
Mtu hujua talanta yake kwanza akiwa na shida. So unapata nani Sabato alikuwa na shida most, yani hadi amejaribu akajaribu hadi usanii, kwa sababu kuna ngoma fulani nimeona amepiga piga na Jua Kali, na the same way hadi Jua Kali hakuwa na talanta. Talanta yake haikuwa kwa ngoma, cause Jua Kali manze, that guy mse wanasemanga legend, but legend mi aje kuwa legend wangu mse. Mimi nilikuwa natambunga kina Mejja from back then.
I don't want peace.
Sasa Sabato hadi alijaribingi talanta ya usanii ikabonda, cause alikuwa anaimba the same. Ukisikia ngoma za Jua Kali na za Sabato zote zina run, ziko kwa list moja, zinakimbia tu. Na tena most of his ngoma alikuwa anapiga na Jua Kali hadi na hadi zina riang, hadi naona anakuja kuzipost saa hii. Sabato ni mtu alikuwa na shida mbaya. Cause hadi kuna video ingine OG alikuwa anapiga anasema ati Sabato anamjua, Sabato ashaikuja kumlilia kumwomba mbaye tenje.
Anajua Sabato, Buda, Buda. Hujai kuja kwa ofisi yangu kuniona kuniambia nikununulie simu bro.
Lakini hiyo si shida, shida bado ni moja. OG hapa anasema ati Sabato ashaikuja kumlilia ati anadai tenje nini nini amwokore ati ambaie tenje. Lakini OG hakumbaia.
Wakati alikuja kuomba umnunulie simu, ulimnunulia ma uliona kidogo songe?
Muulize, najua sasa hata najua Khaligraph nilikwambia Kalikabodi sijui nini nini, utamwona akifanya interview. Je.
Lakini hadi kusema tu kweli, Sabato, hadi kwa ulienda kwa OG ulienda ukisema wewe talanta yako ni gani? Ulienda kwa OG ukisema talanta yako ni gani? Kwa sababu unaweza kuulisema talanta yako ni kuimba na ukapewa chance ya kuimba ukashindwa.
Eti nikubadilishe na nini? Urembo wako uthaminiki, na kuona unavyosimama, nimekuona ukicheza, nimekuona sana, hata kama umeninyima hadhi. La.
Cause nilikuwa naona hadi ngoma zako za kitambo zilikuwa nonsense. Sasa inaweza kuwa bado ulienda ukasema ati uko na talanta ya kuimba na unajua talanta yako si ya kuimba kitu ingi. We have to look. Unafaa unakaa chini kwanza kabla hujaanza kuimba talanta ya usanii. Unafaa unakaa chini kwanza unajisikiza, ama unapatia wale marafiki zako wako hapo karibu wanasikiza ngoma yako. Ukiona ni kama wako na hype unajua hii ngoma ni kali. Lakini ukiona wametulia, just quit your music, quit. Cause hapo hivyo utakuwa unajisumbua. Kama muri wako mko nao hapo karibu hawana psych ya hiyo ngoma yako. Sasa utakuwa je musician na ufurahishe hadi wenye mko nao hapo? You have to quit. So Sabato ni kama aling'ang'ana akaona ni ukweli, hawa watu wako karibu yangu wafurahi na my music. So ndio ni kama akaamua kuquit hiyo music akaenda kupiga udaku.
Mnajua nimeona Khaligraph Jones amelipa Nairobi Gossip wa post picha yake ingine ya kitambo kusukuma album. Nikataka kuambia Khaligraph, vuta manager wako Frank. Nikakumbuka Khaligraph hana manager, huyo kijana anakuanga PR. Mziki ya Khaligraph I grow because Khaligraph anataka kufanya kila kitu which is impossible. Mshaona Nyashinski. Nyashinski hututolea tu albums hapa Nairobi, mziki yake haiendangi, but Nyashinski saa hii akitaka kufanya show atafanya marketing na watu watajaa. Khaligraph, wacha kutafuta sympathy listeners. Khaligraph, umetupostia picha yako ukiwa msoto mara ngapi?
Ndio aanzishe hii career yake. Alikuwa ashaenda kujaribu OG kumbaia simu, OG akalenga hiyo vako. Na ndio maana sasa yeye aliamua hii kuingilia tu hivyo sana sana ataingilia wasanii. Mr. Mjudge, yejue ndo mambo alichagua msee, unaget.
Sabato amekonda, KRG amekonda. Wale watu wili ni string mbili za gitaa, unaget?
Yo, yo. Ile jina walitaja sisi ndo tuliise. Ni Chude Genje, repeat once again. Se ni game tulicheza tukajipata na fame. Ni Chude, repeat once again. Ile jina walitaja sisi ndo tuliise. Ni Chude Genje, repeat once again. Se ni game tulicheza tukajipata na fame. Ni Chude, repeat once again. Bafaku. Kaka ni noma fufua mseki G3.